Usikubali. Unawezaje kuwa mhubiri? Kiwete anakuja haikusumbui, yani eti apone asipone, Bwana anajua kai. Alafu wenzio wanafanya tu hivi. Simama, anasimama. Wote tunatumia jina la Yesu, ila tofauti ni kina tulichoamua. Na mimi nimegoma kuwa mhubiri wa ovyo. Kwa sababu ukiwa mhubiri huwezi ukampeleka mtu kina ambacho wewe hujawahi kufika. Huwezi kumpeleka mtu maji ambayo hujawahi kuogelea. Oh my God. Torati 30:19 Bible inasema nimekuwekea leo hii uchague mauti au uzima. Toa mauti, toa uzima. Weka, nimekuwekea leo uchague uwe na moto au usiwe na moto. Mungu ametuwekea tuamue tuwe na moto au tusiwe na moto. Na hilo andiko ndio liko kwenye Ufunuo. Mungu anasema, oh, sababu nakushauri. Mungu anamshauri mtu. Anambia kuwa fire. Usiwe tu vuguvugu, amua kuwa fire au baridi. Amua kuwa fire au baridi. Mimi nimechagua kuwa fire. Namwambiaga Mungu, ni bora uniue. Ni bora uniue, ni bora uniue. Yaani unaniachaje bila ya nguvu zako? Unaniachaje bila ya uwepo wako? Niwe maabara ya mapepo, kila ugonjwa unao. Red eye unao. Corona ulijifukiza unao. Na bado mingine atakuja unao. Ukipanda tu pikipiki unaogopa nitapata ajali nitakufa, bado una fire. Sisi hatufi kijinga. Hatufi. Fanye kijinga tunakufa. Unakufa na miaka 30. Umeonewa wewe. Unakufa hujaoa, umeonewa na adui. Sensa inasema wanawake ni wengi, wanaume wanakufa ovyo, hawana power. Mwanaume anatafuta power. Oh, makata madoria. Mimi nilichagua kuwa na fire. I choose fire. Oh, I choose fire honestly. I choose fire. I choose fire. I choose fire in my life. I choose fire. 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 Mimi siangalii mchungaji fulani kafika, ni yeye mwenyewe. Mimi kuna mahali nataka nifike. I choose fire. I choose fire. Na nampenda sana mchungaji wangu, ananiambia, mwanangu, jaa roho tu, kamata moto tu. Nikamwambia, my father. Fire. Fire. You need fire. And you know the only language I can tell you, you need fire. Mimi sijasoma Bible school yoyote. Nimeandika vitabu 110. Leo kimetoka cha 111. Kwenye fire vitabu vinakuja tu. Ukitokota kata mbaba. Mungu anakuambia kabisa andika hivi. Kuna vitabu unaandika wewe mwenyewe hujui chochote, unaandika hivi. Ni Mungu namsikia anaongea, una mpaka kinaishi. Kwa mfano kitabu cha mimi ni mwanamke, mimi ni mwanamke, mimi sio mwanamke. Nimehitaji kuandika mambo ya kike, ni Mungu anaongea hivi. You need to pray. Unajihurumia sana. Mimi siwezi jamani, umri wangu unaenda. Kuna mazoea pia. Cha mimi, unajua mimi ni mwanaume, siwezi kuomba sana. Utakufa mapema. Wasio na nguvu za Mungu wanakufa mapema. Una nguvu za Mungu, shetani tu anakujaribu kidogo tu, umeuma figo. Figo yangu imeharibika. Figo inaharibikaje una nguvu za Mungu? Ikiharibika mbinguni kuna spare part za figo. Inabidi ije haraka. Ujinga hamna. Njoo figo haraka. Sasa usinywe soda, usinywe soda nini? Sisi tunakunywa chochote na hatufi. Ujinga wewe. Figo yako itaharibika mbinguni, hizo spare part za nini? Inabidi zikae hapo. Oh. Kuna shuhuda nyingine waga nikisema watu wanasema haiwezekani bwana, haiwezekani. Sio haiwezekani. Inabidi uwe kichaa wa imani. Usiwe soft. You are too soft for the devil. Lord. Tanzania. No. By the way Tanzania. Hebu acha ujinga, omba. Kama unaamua Kiingereza, gonga Kiingereza cha kueleweka. Piga ndimi za Kiingereza.
Unajua kurekodi.
Ya, chumba kimekamata. Sio baba.
Shetani ananionea utakufa.
Huwa naikata.
Mimi Masao, I choose fire. I choose fire. Mimi sina ujumbe mkubwa, I choose fire. Sijui wewe ndo umechoose nini, but me I choose fire.